Wakili wa kujitegemea kutokea Mahakama Kuu ya Zanzibar, Hassan Kijogoo, amepanga kumfikisha mahakamani Idrisa Kitwana Mustafa ambaye alimtaja kwa cheo chake kama mkuu wa mkoa mjini Magharibi. Kijogoo amesema mnamo tarehe 13 Juni mwaka huu mteja wake Abdulatif Kadir maarufu kama King'aro alifuatwa na askari ambao walidaiwa kuwa walipokea maagizo kutoka kwa Idrisa Kitwana na kuwekwa ndani bila kutoka hadi pale atakapotoa agizo la kuachiwa mtu huyo, jambo ambalo wakili Kijogoo amesema ni kinyume na sheria. Na hapa anaanza kuzungumzia hatua atakazochukua ikiwemo kumfikisha mahakamani Idrisa Kitwana Mustafa.
Mteja wangu Abdulatif Kadir Musa alikamatwa na kuwekwa kizuizini bila kuwepo na sababu za msingi za kufanywa kuwekwa kwake kizuizini, na aliyesababisha kuwekwa huku kizuizini, kwa minajili ya taarifa ambayo nimepokea kutoka kwa mteja wangu Abdulatif, ni Bwana Idrisa Kitwana Mustafa. Huyu kiwadhifa ni mkuu wa mkoa mjini Magharibi. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mteja wangu, baada ya kumweka ndani visivyo halali, kusababishwa kuweka ndani visivyo halali, mteja wangu alikuwa muungwana, alimtaka ndugu Idrisa muombe radhi, na akatuelekeza tumwandikie indhari ya kumtaka amuombe radhi, vinginevyo ataendelea kuchukua hatua za kisheria. Tulitekeleza majukumu hayo au maelekezo hayo kwa kumwandikia Bwana Idrisa Kitwana Mustafa na kumpa siku 7 amuombe radhi mteja wangu, lakini jambo hilo hakulifanya. Na sisi kwa sababu ni mawakili, tunatetea haki za watu, tutasimamia maelekezo ya mteja wangu. Nini tutafanya? Kwanza kabisa tutamfungulia shtaka la kudai gharama na tutamshtaki Idrisa Kitwana. Naomba hili niliweke wazi, maana tunasikia maneno huko nje yanazungumzwa, ataenda mwanasheria mkuu kumtetea, ataenda. Tunamshtaki Idrisa Kitwana Mustafa, sio mkuu wa mkoa. Tunaelewa cheo chake ni mkuu wa mkoa, lakini hili ni la kwake, kalifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo tunamshtaki Idrisa Mustafa Kitwana na sio mkuu wa mkoa. Hivyo atasimama yeye mahakamani, atasimama yeye mbele ya mahakama kujibu hoja zetu na malalamiko yetu kwamba kumweka kwake kizuizini na maelekezo alotoa ya kwamba asitoke mpaka kwa maelekezo yake, yeye ni nani? Atujibu. Na je, ilikuwa ni sahihi? Kwa hiyo hili tunapenda tulitanabahishe, tutampandisha mahakamani yeye kama yeye na sio kupitia mwamvuli wa mkuu wa mkoa. Lakini la pili tunatarajia pia kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2015, sheria ya maadili ya viongozi wa umma, na yenyewe tunaendelea kuipitia. Tukiona pia kuna avenue ambayo mteja wangu anaweza akapata nafuu, tutapeleka na huko malalamiko huko huko, akajibu na huko malalamiko, endapo tutaona inafaa pia. Lakini pamoja na hayo, tunatarajia pia tukifika mahakamani kudai fidia ya fedha isiyopungua bilioni 6. Fedha isiyopungua bilioni 6. Na tuna sababu ya kusema hivi. Kwanza, mteja wangu ni mtumishi wa umma na ni mtu ambaye ana umuhimu wake unahitajika pale kazini. Ni mtaalamu, sio tu mtumishi wa umma, lakini mtumishi wa umma pia mtaalamu katika utumishi wa umma. Kuwekwa kwake ndani kumesababisha pia kudhorota baadhi ya kazi. Lakini pia ana maisha yake binafsi ambayo yanamuingizia pia kipato. Shughuli zake pia zimedorota kulingana na kuwekwa ndani visivyo halali. Kwa hiyo tunatarajia kufungua shauri na kumdai Bwana Idrisa Kitwana Mustafa 6 billions Tanzania shillings.
Kwa sababu muda tulimpa wa kuomba radhi, lakini muda huo hakuutumia. Lakini nachotaka niseme, nimefanya research mbili kubwa na haya ndiyo matokeo kuhusiana na Rashid Simai Msaraka. Research ya kwanza nimefanya, nimeangalia kwenye orodha ya mawakili waliopewa license hapa Zanzibar kupractice sheria kwa mwaka huu 2024. Sikuliona jina la wakili anayeitwa Rashid Simai Msaraka, sijaliona jina hilo. Na kwa mnasaba huo, kwa mujibu wa sheria namba 1, sheria ya mawakili ya mwaka 2020, tunatarajia pia kumshtaki kuwa huyu ni wakili kishoka, kwa sababu kwa maelezo ya barua hii amejibu kama wakili, na katika frezi za mwisho mwishoni huku anamalizia kwa kueleza kwamba atachukua hatua ikiwa mteja wangu ataendelea na hatua, na yeye atachukua hatua za kumlinda mteja wake. Sasa tunachotaka kukisema ni kwamba tunatarajia kumshtaki Rashid Simai Msaraka kama ni wakili kishoka, kwa sababu hayumo kwenye orodha ya mawakili na amejibu barua kwa niaba ya Idrisa Kitwana Mustafa. Na content ya hii barua, maelezo yake ameandika kwamba yanaashiria maelezo haya kama yeye ni wakili, kwamba anaandika kwa niaba ya mteja wake. Kwa hiyo kwa kuwa hatukuona jina lake kwenye orodha ya mawakili, mashtaka ajiandae nayo kama yeye Msaraka kuwa ni wakili kishoka. Lakini la pili, nimefuatilia, nimefanya research yangu, nikaangalia kwenye orodha ya nani hawa wakuu wa wilaya walioteuliwa na Mheshimiwa Rais. Nimelikuta jina la Rashid Simai Msaraka akiwa kama ni mkuu wa wilaya ya Mjini. Sasa kama barua hii kaandika yeye kweli na yeye ni mkuu wa wilaya Mjini Magharibi, kwa kweli tumuombe achague moja, awe wakili au abakie kwenye nafasi yake ya ukuu wa wilaya. Sijaona pahali popote. Nimeisoma sheria namba 8, sheria namba 8 ya mwaka 2014, sheria ambayo inaongoza wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Sheria namba 8 ya 2014. Sijaona pahali mkuu wa wilaya anatakiwa kujibu barua ya mkuu wa mkoa ambao kapelekewa mkuu wa mkoa. Sijaona kwenye sheria namba 8. Hii ndio sheria ambayo imetoa maelekezo kuhusiana na wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya. Sasa sijaona pahali ambapo imeelekeza kwamba kama naletoa barua mtu unahisi kwamba ni mkuu wako wa mkoa, basi mkuu wa wilaya anaweza kujibu kwa niaba yake. Kwa hiyo sijaona. Kwa hiyo nadhani ili awe katika safe side, Bwana Rashid Ismail Msaraka aje hadharani aseme ile barua hakutoa yeye ambayo imekuja ofisini kwangu. Vinginevyo sisi tutaendelea kuassume na kuchukulia kwamba barua hii tumejibiwa na Rashid Ismail Msaraka ambaye tunamuelewa sisi DC wa mjini. Mpaka sasa hivi mimi sina Rashid Ismail Msaraka mwingine nayemuelewa, namuelewa DC wa mjini Rashid Ismail Msaraka. Kwa hiyo tunachoomba aje hadharani kabla hatujachukua hatua, na yeye tunampa siku 7 atoke hadharani aseme ile barua nilomjibu wakili Hassan Kijogoo sikujibu mimi Rashid Ismail Msaraka DC, na atuambie kwamba hapa Zanzibar kwenye wilaya yake ya mjini kuna Rashid mwingine Ismail Msaraka, kwamba pengine atakuwa ni yeye. Lakini vinginevyo sisi tutaendelea na utaratibu wetu. Lakini la pili, hili ni jambo la Idrisa Kitwana binafsi. Sasa napata shida kuona kwamba mtu mwingine anajibu na kuona kwamba hajawa instructed, kwa sababu hakuelekezwa, hakusema kwenye barua kama ameelekezwa ajibu na Bwana Idrisa Kitwana. La mwisho ambalo nataka kusema, nina kila sababu ya kusema kwamba huyu inawezekana akawa ni wakili kishoka, kwa sababu hata kwenye barua yake anaisoma hapa, Anasema please be reminded that according to the Constitution of Zanzibar of 1982, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1982, mwanasheria ambaye amekuwa well trained chuo kikuu na mtu ambaye namfahamu namuelewa, mtu ambaye kama Bwana Rashid Ismail Msaraka, sikutarajia kwamba angenukuu kwamba katiba ya Zanzibar ni ya mwaka 1982. Hatuna hiyo katiba hiyo, hatujawahi kutunga katiba hiyo mwaka 82 Zanzibar. Kwa hiyo nina hofu kwamba huyu alioandika hii barua anaojiita Rashid Ismail Msaraka ni wakili kishoka. Ni wakili kishoka. Au amepelekewa na kusaini hii barua kwa mihemko. Sasa haya ni mambo mazito yanazungumzia haki za watu, hatuhitaji mihemko. Tunahitaji tusimamie haki. Kwa mnasaba huo basi nasisitiza kusema wiki tunayoanza nayo Jumatatu hadi kufika Ijumaa tutakuwa tumeshafungua shauri dhidi ya Idrisa Kitwana Mustafa.
Hivi kwa mfano wewe ni wakili, barua umemwandikia mtu wa kawaida, unasema hukumwandikia mkuu wa mkoa, umemwandikia mtu wa kawaida, sawa?
Ndio, sawa sawa, sawa sawa.
Sasa wewe kujibiwa na mtu wa kawaida kuna tatizo mpaka ujibiwe na wakili?
Oh, hapo nimekuelewa.
Na anayejibu akiandika lugha zinazofanana na wakili, kwa nini umdetect kama yeye ni wakili?
Nimekuelewa hapo.
Unanifahamu?
Hapo nakufahamu.
Kwa hiyo wao wasitaki kunipeleka mimi kwamba eti nimejifanya wakili. Kuna pahala nimeandika mimi kama mimi ni wakili?
Ndio. Hapana.
Sasa wao wanamshtaki Kitwana kama mtu wa kawaida. Wao wakijibiwa barua na mtu wa kawaida wanasema huyu kajibu wakili.
Ndio. Ndio.
Sasa hizo ni nonsense kabisa, ni hoja za kipumbavu kabisa ambazo wao wanatafuta sisi tuseme, sisi tushindane nao kwenye vyombo vya habari.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi hatuwezi kutoa nafasi hiyo.
Sawa sawa.
Sisi tuna kazi nyingi za kufanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unafahamu? Kwa hiyo wao waache waendelee na utaratibu wao, kama wataenda mahakamani watafanyaje, wache tu waendelee na utaratibu wao, na sisi tunaendelea na kazi zetu.
Sawa sawa. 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 Sawa mheshimiwa. Basi mimi nashukuru sana. Nilikuwa nataka kufahamu hilo. Haya, sawa, shukrani.
Ndio mimi nashangaa jana, kwa nini hamkumuuliza? Yaani wakati yeye ana portray hiyo concept, nyinyi kwa nini hamkumuuliza kwamba hivi mawakili nyinyi mnapowaandikia barua watu wa kawaida ni lazima mjibiwe na mawakili?
Ndio.
Wao wanafikiri kila mtu anaweza kuafford wakili.